Naye Waziri wa Elimu George Magoha amewahimiza wadau wa elimu kujizatiti katika kuhakikisha kuwa kuna ufadhili wa kutosha kupambana na madhara ya janga la korona. Magoha alikuwa akizungumza katika mkutano wa kujadili ushirikiano wa kimataifa katika masuala ya elimu unaolenga kuchangisha dola bilioni 5. Fedha hizo zinanuia kuhakikisha watoto milioni 175 kutoka mataifa yenye mapato ya chini wanapata ufadhili wa elimu.
We believe that this campaign will help us to come up with resources to address the widespread disruptions to learning that have been caused by the COVID-19 pandemic. The pandemic necessitated the closure of schools for more than 6 months in Kenya. The aim was to protect our children, teachers, and their families from the threat of this virus. The social and economic ramifications of these school closures, which include lost learning time, a widening of education inequality, increased vulnerability to social and personal risks, including teenage pregnancy and substance abuse, economic uncertainties and related to the pandemic,